Lakini unamuona Yesu alipoitiwa lile jina, haleluya, haleluya, nakwambia kwa jina hili mtatoa pepo, si ndio? Kwa jina hili mtaponya nini? Wagonjwa. Jina alimpa Mungu analo makusudi. Bwana asifiwe. Jina lile analo nini? Ana makusudi nalo. Lakini sio hilo tu, wakati Yohana anazaliwa aliambiwa mama yake namna ya kumzaa huyu mtoto, lakini na atakayezaliwa jina lake anaitwa nani? Maana yake Yohana alikuwa ni mtu anatumwa kutangaza ujio wa Kristo. Kwa hiyo alipewa na jina litakalobeba huo upako. Sema amen. Jina litakalobeba huo nini? Huo upako. Kwa tafsiri ya kawaida walianza kugombana, kwa nini aitwe Yohana? Mume na mke, kwa nini aitwe Yohana? Zekaria kikafungwa kinywa chake kimya, kikanyamaza kimya, mpaka Yohana alipozaliwa. Siku mama yake anamuita jina Yohana, ndiyo siku ambaye Zekaria kinywa chake kilifanyaje? Kwa nini unang'ang'ania kumpa jina lako wakati huyu amezaliwa kwa makusudi na mapenzi ya Jehova Bwana? Wa kumpa jina nani? Malaika. Na wewe Zekaria unatakaje? Funga kinywa chako na unyamaze kimya. Kwa tafsiri ya kawaida, kama angepewa jina jingine lingekuwa halina uwezo wa kubeba ambacho Yohana alikuja kukibeba baadaye. Sijajua kama naeleweka. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo lazima uhangaike kujua asili ya jina lako. Jana nilisema hivi, juzi Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumatano nilisema hivi. Bwana asifiwe. Juzi Jumatano nilisema kitu hichi. Unaweza ukakomaa. Mwambie jirani yako unaweza ukakomaa,
Unaweza ukakomaa.
lakini usifanikiwe. Haleluya. Unaweza ukakoma ukasema mimi jina langu Mputu ni jina zuri, nimelizoea askofu na nimebatizwa tayari. Hainihusu wewe umebatizwa au haujabatizwa, mimi nazungumza juu ya majina. Au haleluya, haleluya. Bahati mbaya wengi waliobatizwa walibatizwa wana mwaka mmoja, wana miaka 2, na wakati wachungaji wanabatiza, mchungaji aliuliza, mpeni jina mtoto. Oh, haleluya, mpeni jina mtoto. Wengine alimpa majina mawili, jina moja anaitwa Matongo, jina la pili anaitwa Salome au Mabuya. Kwa hiyo mchungaji anachofanya analiweka wakfu jina lake, ya kwamba hili ndio jina lake, limewakilisha nini sijui, lina maana gani sielewi, limebeba nini sijui, na limepewa mamlaka kwenye madhabahu. Kwa hiyo ufalme wa giza umepewa nguvu kwenye madhabahu ya kimungu Mputu. Jamani, haleluya! Unakuwa mzima, unakuta unaitwa Salome. Hivi hili jina mlinipa saa ngapi? Swali langu linakuja, mlikuwa mmeelewa au mlikuwa kwenye hali nzuri nzuri? Mlikuwa mmegombana au mlikuwa kwenye wakati gani? Mnieleze niwaelewe. Maana yawezekana kulikuwa kuna vita kati ya baba na mama wakati unazaliwa wewe, au wakati unapatikana kuingia kwenye tumbo la mama, yamkini kulikuwa kuna vita. Sasa waliposikia namna gani, wakapita hivi, wakakutana mtoto amepata. Kwa hiyo toto linazaliwa limenuna, linaikumbuka vita ya baba yake, linaingia wapi? Tumboni. Na ndio maana matoto mengi yanazaliwaga yanalia, hamjuagi kwa nini. Na madaktari walivyo waongo, wanakuambia mtoto akilia ndo anaishi, asipolia ndo anakufia wapi? Kwa hiyo kikilio mji mzima. Bwana asifiwe.
Kilio ndio uzima.
Elewa haraka basi mzee.
Bwana asifiwe. Nauliza, kilio ndio uponyaji?
Mbona hamnijibu? Eh?
Jamani, haleluya. Kilio ndio uponyaji. Tumedanganywa. Muulize jirani yako, ulililia nini wakati una Ulilia nini? Ulililia nini? Nani anajua ulilia nini? Jamani, haleluya.
Kwani hujui hata kuizima?
Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua ulililia nini?
Au wewe unajua ulilia nini? Hata wewe wakati unazaa, wewe unasema mtoto akilia, anaanza kulia ndo amezaliwa, atalia sana.
Linakuja kutimia neno lililo kwenye kitabu cha Ayubu 14:1. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi siku
Anaanza kujililia hata kabla hajaishi. Wewe ndio uliyeambia matatizo njoni, niko tayari kulia.
Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamwita jina lake Yohana. Sema Yohana. Sema tena Yohana. Sema tena Yohana. Bwana asifiwe. Sema Yohana.
Shika. Ndio kamsikilize.
Bwana asifiwe sana. Alipompa jina alikuwa ana sababu. Sema ana sababu. Sema ana sababu. Pigie Yesu makofi. Alafu muulize jirani yako, mwambie jina lako lipewa na nani? Alafu kwa sababu gani? Maana kila jina lina sababu. Mimi nilipewa jina Chibale, maana kapoli kadogo kadogo. Kwa nini? Kwa sababu nilizaliwa porini kilomita 18. Mwamba huyu hapa anahubiri injili leo hapa. Shetani alishaanza kunisaka toka miaka mingi. Amemwacha mama ameenda shambani mita nyingi, anarudi, shetani anasema hapa lazima uzaliwe hapa. Lengo ni kwamba hujui namna ya kujizalisha, hujui namna ya kujihudumia. Hapa lazima huyu atakufa. Oye, wakufa sio tetemeko la dunia. Sema amen. Wakufa sio mimi. Sema tena amen. Nami nikamwambia mama, sikiliza, kama muda wa kunizaa umefika, wewe zae, alafu mama, siwezi kufa, siwezi kumeza maji, siwezi kumeza mama mchanga, hakuna tambara ulilotandika hapo, nazaliwa kwa jina la Bwana.
Kwanza nilimwambia baba ananingoja kwa hamu,
Ananisubiri kwa hamu, kwa sababu mwanaume wa kwanza kuzaliwa alizaliwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekamilika kusubiriwa, nimechelewa. Mama ametafuta wanawake nje, anatafuta mtoto wa kiume. Nataka kumwokoa baba kwenye pepo la kudundika dundika, nataka kuzaliwa mamangu. Kwa Yesu makofi, haleluya. Alafu bahati mbaya kuna mama mwingine alikuwa mjamzito, lakini tumboni kwake alikuwepo mwanamke. Alafu mama yangu ndani chumbani kwa baba yuko mwanaume anaitwa tetemeko la dunia, anasubiri yule mwingine azaliwe. Baada ya wiki moja, alafu nizaliwe ili mimi hapa sasa.
Kama una wivu potelea mbali, pigie tu Yesu makofi.
Mimi najua wewe ulizaliwa hospitalini, wewe ni mteke mteke, na jina la hospitali unalijua. Mimi nilizaliwa kwenye bigili, nadondoka pale, alafu mwili unashindana na bigili. Haleluya! Mwili unashindana na nini? Na bigili. Halafu nilirudi nikiwa hai, nimeleta ukombozi kwenye nyumba ya mama yangu aliyeonekana tumbo lake linazaa watoto wa kike, kumbe alikuwa watoto ya kiume bado yako ndani.
Kijeshi ka yuko ho anapita alipofika aliuliza mama Jane, mama akasema hebu niambie. Asema amezaliwa mtoto wa kiume. Lile jamaa lilianza kurukaruka likaenda kwenye makabati, liliyashika kwanza makabati, lilianza kuvunja kabati moja baada ya jingine, lilipasua makabati yote, alafu likasema usiku huo huo likaenda kwenye vilabu linakokunywaga pombe, likasema nyumbani kwangu amezaliwa mwanaume. Kama hauna wivu useme amina nzuri. Sasa nyumbani kwangu amezaliwa mwanaume. Haleluya! Nilimfanya baba akarudi kwenye nyumba ya mama akaendelea na maisha tena. Sema amen. Haleluya. Sema jina lina sababu. Nimekupa hako kastori tu kwa sababu nilitaja jina Chibago. Kilomita 18 mwanamke alijifungua mimi, alafu akaweka mtoto mgongoni, alafu akatembea saa hiyo hiyo mpaka nyumbani kilomita 18. Unafanyaje mahesabu hayo? Halo? Alafu kuna kamtu kanakuja kamebana kapua eti hivi. Twende tukamuue lini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wewe haujielewi kuwa ni mzito kuliko wazito wote, na ndio maana unaweweseka. Kuna wakati haujiamini ya kwamba hakuna mtu kama mimi katika dunia. Kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Mabaya lazima yaondoke, mabaya lazima yakimbie, uharibifu lazima uende, mateso lazima yaende. Sema amen. Wasipoimba wao, imba wewe. Kuna wakati wewe mwenyewe unasubiri wa kuimbia wimbo, utakaa sana. Imba wimbo mwenyewe, kwani wewe haujui? Haleluya, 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 haleluya. Kama wanakuona una kilo chache, jisemeshe mwenyewe, nina kilo 800, hakuna anayeniweza, hakuna anayenizuia, hakuna anayenionea, ni mimi peke yangu nipo, nimetumwa na Jehova Bwana. Sema amen. Jikatie mraba mwenyewe, jikatie miraba mwenyewe, jitengenezee mazingira mwenyewe, jitengenezee ufalme mwenyewe. Watakujua kesho kama leo hawataki, watakujua kesho kutwa kama leo hawataki. Endelea kwenda, haijalishi wanasema unaenda wapi, usiwasikilize, waambie naenda ninakojua mwenyewe. Wewe utajua kesho. My God, karabashatariakaya, maisha yako yanaweza kuchanua leo, maisha yako yanaweza kuinuka leo, maisha yako yanaweza kubarikiwa leo. Ukitaka sema, sema, sema amen. Karabosanta. Kwa Yesu makofi mazuri, haleluya. Wewe hujazaliwa kwa ajili ya watu, umezaliwa kwa ajili ya wewe na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni mtu wa thamani kuliko unavyojifikiria wewe, na naamini Mungu asingepoteza muda kukuumba wewe kama huna faida katika dunia. Sasa kwenye ile faida